Mpendwa mtazamaji, amani ya Yesu Mwokozi wetu iwe pamoja nawe mahali popote pale ambapo unanifuatilia majira haya. Nikukaribishe sana kwenye kipindi cha leo katika chaneli yetu hii ya Fellowship TV. Kumbuka hapa tunajifunza masomo mbalimbali, lakini pia tunaombeana na kushauriana. Kama ni mara yako ya kwanza na hauja subscribe bado, nikukaribishe sasa kusubscribe, lakini share link hii kwa watu wengine ili watu waweze kupata mafundisho haya. Siku ya leo nitaenda kuzungumzia ujumbe wenye kichwa kinachosema mambo yatakayo kusaidia wewe uweze kuonekana. Mambo yatakayokusaidia wewe uweze kuonekana. Kumbuka, napozungumzia wewe kuonekana, ninazungumzia wewe kuonekana kwa kitu unachokifanya, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni huduma, au kama ni karama iliyokuwa ndani yako. Kwa hiyo mambo haya yatakusaidia sana kama utayazingatia, yatakuwezesha uweze kuonekana, kwa sababu watu wengi ambao unaowafahamu wewe leo hii walio wakubwa walikuwa na vitu vidogo jana, walikuwa na ndoto au walianzia chini jana, lakini kwa nini leo wamekuwa wakubwa? Kwa sababu walionekana, walipoonekana wengine wakaaminika, walipoonekana wengine wakatambulika. Jambo la kwanza linaloweza kukusaidia ili uweze kuonekana ni kitu kinachoitwa ubora. Ubora katika mambo unayoyafanya, ubora katika kitu unachokifanya. Tupo katika dunia ambayo ina ushindani kila siku na watu wanafanya vitu vingi sana. Inawezekana kitu unachokifanya wewe, kuna mwingine anakifanya kitu kama hicho unachokifanya, lakini kwa nini kitu chako kitaonekana? Kitaonekana endapo tu ndani yake kina ubora. Kama hakitakuwa na ubora, hakitaonekana. Biashara yenye ubora inatambulika na kuonekana. Mtu anayepika chakula katika ubora, chakula kile kinapendwa na watu wengi kuliko mtu ambaye hapiki chakula katika ubora. Unataka kuonekana, jambo la kwanza muhimu, fanya mambo yako katika ubora. Na mimi nikasema ya kwamba ubora ndio unaomtambulisha mtu. Ubora ndio unaomtambulisha mtu. Lakini jambo la pili ni bidii. Bidii katika mambo unayoyafanya. Bidii itakusaidia sana kuweza kuonekana. Bidii itakusaidia sana kuweza kutambulika. Na bidii mara nyingi sana ndiyo inayomuinua mtu. Mtu mwenye bidii anainuliwa. Mtu mwenye bidii anakuzwa. Mtu mwenye bidii anatambulishwa. Mtu mwenye bidii anaonekana. Ile bidii inamtambulisha mtu. Kuna mtu alianza biashara katika hali ya chini, lakini bidii ikamsaidia biashara yake kukua. Bidii ikamsaidia biashara yake kutambulika na kuonekana. Unataka vitu vyako vitambulike, unataka hiyo biashara ijulikane, unataka ulichokuwa nacho kitambulike, fanya hicho unachokifanya kwa bidii. Usifanye jambo kwa ulegevu, usifanye jambo kwa uvivu. Jambo la tatu, jiamini kuwa unaweza. Jiamini kuwa unaweza. Katika vile ulivyokuwa navyo au unavyotamani kuwa, amini ya kwamba unaweza. Kujiamini kutakusaidia kuweza kuonekana. Wakati mwingine kuna fursa mbalimbali zinatokea, lakini wako watu ambao wana uwezo ndani yao, lakini kwa nini hawaendi? Ni kwa sababu hawajiamini. Hawajiamini ya kwamba wanaweza. Ukijiamini unaweza, na kuhakikishia utaenda mahali ambapo haukutegemea kufika. Utaingia kwenye maeneo ambayo haukuwaza kama kuna siku ungeweza kuingia. Kwa nini? Imani yako imekusaidia. Mimi sijui, inawezekana watu hata wanaokuzunguka wakikutazama wanakuona ni kama mtu ambaye haufai, lakini mbele za Mungu ukijiamini, mimi nataka nikuhakikishia kwamba kuna mahali utakanyaga ambapo haukufikiri kama ungeweza kukanyaga. Jambo la nne na la mwisho, usikate tamaa. Kitu kikubwa kinachoweza kukusaidia uonekane ni kuto kukata tamaa. Usikate tamaa, hata kama wakatokea watu wa kukuvunja moyo na kukatisha tamaa, usikubali kukata tamaa. Hata kama watu wakasema hauwezi hicho unachokifanya, hauwezi kufika mbali, Hauwezi kuwa mtu mkubwa. Nataka nikuhakikishia kwamba usipokata tamaa utafika mbali. Watu wengi jana walikatishwa tamaa, lakini kwa nini leo hii wamekuwa ni watu wakubwa? Kwa sababu hawakukata tamaa. Walipokatishwa tamaa, wao hawakukata tamaa. Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia zaidi katika channel hii ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi na zaidi. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.